Tajiri Podcast, let's go.
You're all welcome. This is MC Jose and this is McGracious.
You are hired. Nikwambie mimi nilikuwa nataka kuwa ni huzuni. Niseme ama tuishie hapa?
Sema, sema, sema.
Kwanza mimi sikukuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa very friendly for me to dream more, to become more, to see more.
Yeah.
Kutoka advance mimi nimeenda kusoma vitu vinavyohusiana na udaktari.
Subiri, sasa hivi una fani gani sasa?
Sasa usiseme hivyo unanikwaza.
Sasa hivi una ndoto gani sasa hivi?
Usiseme hivyo inaniuma.
Wanasema kwenye maisha you have to find one thing, be good at it.
Sema mtoto unajua ngeli kwanza tuanzie hapo. Ulisoma wapi tajiri?
If you don't get it, forget about it. Hivi mtu ukiwa chuo bado you're a child. You're still children.
Acha ujinga wako.
Yeah.
Children gani?
Happiness, oh.
Una kitu. Ila utakuja mwakani. Wewe ushawahi kumuona mtu ameenda Instagram akaposti leo sijala?
Ah, wewe mwenyewe sija kukuona. Wewe mwenyewe sija kukuona.
Wewe unionee wapi? Wewe unionee wapi?
Tajiri sija kukuona.
Ni beauty tu. Sina muda. Tanzanian men or Kenyan men?
Kwanza cheers to all men in the world, man.
Kula chumvi.
Wache mwanaume akupende. How many women have you made cry?
Fortunate. Haya.
Mbona kama vile list ni ndefu.
Ah, no, no, no. It's not that long. Kwanza, it has never been my intention to hurt any woman.
My beautiful ladies. Hey, jichanganye.
Kwanza mimi nimekuja hapa duniani kuhakikisha kwamba I am breaking as less hearts as possible. Hallelujah kanisa. Ukishajua the proper way to love yourself, then and only then you will be able to understand how to love other people.
Unajua tajiri kuna namna, una kitu.
Hallelujah. Hallelujah.
Una kitu.
Ni support. Ongea na serikali wanilinde. Tajiri, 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 mambo vipi? Karibu sana kwenye episode yetu nyingine. Kwanza thank you very much kwa wewe ambaye umesubscribe. We are very, very, very excited. Na leo bana, katika harakati za mtu mweusi, I have gotten myself a date. Nimepata kuzunguka kwenye michongo michongo ya Dar es Salaam kule, kwenye mitaa mitaa yake, nimeangukia katoto kamoja leo na niko hapa nataka tuka host. We are going to have a very nice time. Tutadiscuss mambo mbalimbali, tutapiga story, tutafahamiana, alafu it's gonna be good. Wish me luck. Kama katakubali, unyama ni mwingi. Kama katakataa, itakuwa ni matatizo, lakini it's going to be great. Karibu sana, make sure you stay tuned, take your popcorn, it's gonna be great.
Ah, Jose, Jose, Jose.
Tajiri, tajiri, tajiri. The floor is yours.
Thank you.
Karibu.
Thank you so very much. Eh?
Hey, mambo.
Poa vipi?
Safi, how are you? Hali ni ngumu. Unamuuliza mtu how are you, anajibu mm.
Let me just say I'm grateful. Niko grateful, namshukuru Mungu. Napumua, niko na afya, niko hapa na bosi mwenyewe MC Jose.
That's nice. Tajiri, bosi ya mboka.
Vipi mwanangu?
I say safi sana. Sasa, if someone would want to know a little bit about you, what would you tell us about you?
Yeah.
Who are you? What are you? How are you? Everything about you.
Yeah. My name is Mc Grcaious and I'm multi-talented. That's all.
Multi-talented in which context?
Mi ni MC, ni host.
Kuna subiri sana hivi vitu. Nilikuwa hata sikusikii unaongea nini.
Ndio maana nikaona kama mbona mdomo umepauka hivi, mbona una vibe kidogo.
Acha kabisa tajiri. Asante.
Thank you. Asante sana.
You can keep talking, it's fine.
So, mi ni MC, ni host, lakini pia ni HR consultant.
Yeah.
Because by profession ni HR. Lakini pia nafanya matangazo.
Yeah.
Besides that ni mfanya biashara. Vitu vidogo vidogo nafakas kama korosho, tende, ubuyu, karanga, later on crisps na vitu kama hivyo. Maana nikasema I'm multi-talented and also na ofisi yangu iko pale Kijitonyama. Kwa kama una event yoyote ile, una shughuli yoyote ile, ukisikia shughuli tunayo, hatuna shughuli tunayo.
Wewe.
Unakuja kwa MC Grcaious and we radiate your joy from inside outside.
Na unaposema unafanya matangazo, what do you mean unafanya matangazo?
Kama una biashara yako, Kama matangazo ambayo nimefanya mbalimbali, unaweza ukapita kwenye page yangu ukaona una biashara yako, unahitaji model kwa ajili ya biashara au unahitaji content creator kwa ajili ya biashara yako, ni hotel, unauza nguo, unauza nini, any kind of business, isiwe tu illegal, eh?
So suppose tuko hapa sisi, watu matajiri tuko hapa.
Yeah.
Tunataka wewe ututangazie our podcast. Ndio huko hapa sasa hivi tumekuita, you on the shoot. Can you do it? Tuone unaofanya.
Give me a minute.
Kula kitu kwanza, kula chuma hicho.
Podcast.
TAJIRI Podcast, let's go.
TAJIRI Podcast. Oh, kuna nataka nitangazaje labda?
Anything you want to say, kwa sababu mwisho wa siku anayekuwa anakuhire, si anakuhire na maanake you craft the idea, you structure it, you shoot, you deliver.
So 1 second. Eh?
I will say 10 seconds.
Ladies and gentlemen, see what you want and get what you see. Karibuni katika podcast yetu ya TAJIRI Podcast. Na kama unajua kabisa hatuna mambo madogo, eh? Mambo yetu ni makubwa makubwa tu, maana sisi tunatembea na Mungu, tunaishi humo kwenye mstari. Kwa karibuni sana kwenye TAJIRI Podcast, and this is how we do it, ladies and gentlemen. Hatufanyi interview, unajua tunapiga story moja mbili tatu, tuna share ideas, tuna share live views kama hivyo. Kwa hiyo don't forget to subscribe, like, comment, tuambie unaonaje kipindi chetu kinakuaje, nini tuongeze, nini tutoe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo you're all welcome. This is MC Jose and this is MC Gracious.
You are hired. Tajiri, naomba fomu ya kuongeza wafanyakazi humu ndani. You are hired, Tajiri.
Thank you.
Unajua.
Asante mwanangu.
Bana, hongera sana. So what was your dream job growing up?
Nashukuru. Ah, my dream job growing up. Actually, sijawahi kuwa na dream job, lakini nishakuwa na ndoto ya kufanya na ndoto na bado na ndoto, I mean, ya kufanya mambo mbalimbali, vitu mbalimbali kwenye maisha.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo most of the times when nilipokuwa nakuwa on my growing up, nilikuwa naona najiona sana nikiwa mtu wa kusaidia social, unajua social works hizi ya kujitolea, like labda charities, kufanya shughuli, kufanya event, kusimama kuwafurahisha watu, to entertain people, kuwa presenter kama hivi, mambo ya dressing, fashion, vitu kama hivyo. Yes.
So basically what you do at the moment is what you always wanted to do.
So yes.
Kwa hiyo uko in the right track kwenye maisha.
Yeah. And I'm taking it one step after another.
Nikwambie mimi nilikuwa nataka kuwa ni huzuni. Niseme ama tuishie hapa?
Sema, sema, sema.
Ndugu yangu.
Ajua ndoto inanilio, eh? Ndoto ni ndoto.
Mimi growing up, nilikuwaga na kakaangu ambaye alikuwa anataka kuja kuwa mhasibu. So nili really wanted to become an accountant. Lakini sasa kwanza mimi sikukuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa very friendly for me to dream more, to become more, to see more. Because you know a dream comes from seeing. You cannot dream what you do not visualize by seeing, si ndio?
Yeah, sure.
So in most cases nilikuwa na dream vile vitu ambavyo nilikuwa naweza kuviona kwa wakati ule. Ambavyo in that case kwa wakati ule you could see teachers, you could see pilots, you could see engineers barely, kwa sababu hata barabara zilikuwa hazijengwi, so you could not see engineers in most
You know, when you said pilots, nikakumbuka nilivyokuwa mdogo, sasa unaona ndege inapita and you're like, ah, sasa unajua watoto ambao tumeishi kwenye mazingira fulani hivi. Baba ile ni nini? Usijali, utapaa tu, utapaa.
Sasa hivi tuko hapa tunakunywa juice.
Yeah. So unasema mimi nataka kuwa rubani, anakuambia yule ni rubani anaendesha ndege, nataka kuwa rubani. Lakini ukiwaza kuwa rubani na yale mainjinia na zile physics.
So it's a lot. So basically what I wanted to do mimi was one of those, either a teacher au a policeman au a doctor au pilot. Kuna zile big five fulani ambazo every kid wants to do growing up.
Yeah.
And then over time nikaanza kuwa exposed kwenye mazingira mengine ambayo nikaanza kurealize kwamba kumbe kuna vitu vingine outside this life ambavyo someone can become a professional speaker, akawa analipwa simply by speaking. Anaongea tu and then they pay him, anaondoka. Someone can become anything he wants to become. So taratibu nikaanza kushift hiyo mindset. I think that is why nimejikuta nikidream vitu vingi over time mpaka kufikia hapa. Nikwambia I wanted to be an accountant, si ndio?
Mhasibu.
Nikaenda nikaanza kujua biology vizuri. So nikaanza kushift focus. Watu wengi wakaanza kuona kama I could make a very good doctor. Kwa wakaanza kuniambia, "Oye, wewe tajiri wewe, daktari uhakika." So nikaanza kushift.
Kwa subiri, sasa hivi una fani gani sasa?
Sasa usiseme hivyo unanikwaza.
Sasa hivi una ndoto gani sasa hivi?
Usiseme hivyo inaniuma.
Au ndo kama hivi?
Kwa hiyo taratibu nikaanza kushift focus, nikaanza kusoma vitu vinavyo relate na madaktari, and then nikasoma mpaka advance, mimi nimeenda kusoma vitu vinavyohusiana na udaktari.
Okay.
Na nikafaulu kabisa kupata pass marks za kuweza kwenda kusomea udaktari. And then chuo mimi sijasomea udaktari. Nikasomea tena vitu vingine tofauti na sijasomea accountant.
Okay.
Itoshe tu kusema ni masikitiko makubwa yametokea along the way. Lakini you doing what you are doing na feeling kwamba it is what you always wanted to do, that feels good.
Mi naweza nikasema kwa upande mmoja au mwingine, mi namshukuru mzee wangu, baba yangu, maanake tangia nikiwa nakuwa alikuwa ananipa vitabu siku zote, ananiambia soma sana, you have to read. So kwenye kule kusoma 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 kusoma, unajikuta wewe mwenyewe. Mimi nakumbukaga nilikuwa nafanyaga kipindi cha watoto back then at Moshi. Unaona kuna radio fulani ilikuwa inaitwa Kile FM. Nilikuwa nafanya kipindi cha watoto. So when you're nurturing something, ukiwa tayari kuanzia, or when you're grooming something kuanzia ukiwa mdogo, definitely hata ukiwa unakuwa mpaka ukiwa unakuwa mkubwa, I don't think kama ile passion, kama una passion actually na hicho kitu, sidhani kama kinaweza kikaondoka if you have passion with something.
That's true.
So kwa upande mmoja au mwingine naweza nikasema kwamba unaweza ukawa na ndoto nyingi sana, nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa mtu fulani, na sio vibaya kujaribu kuishi kwenye kile ndoto because hapo ndo unapojitafuta. But wanasema kwenye maisha you have to find one thing, be good at it. Be good or be good at it.
Ati.
Niliona nakwambia be good or be good at it.
Kula chuma hicho.
Yeah. So you have to be good at it and stick to that.
Lakini so now that you are a grown up, hapo ulipofika, if you could be asked to give an advice to your younger self, sema mtoto unajua ngeli, kwanza tuanzie hapo. Ulisoma wapi tajiri? Unafanya tunaanza kusegregate wasikilizaji.
Tuachane nayo mambo.
Watu walikuwa wameshaanza kutukubali Kiswahili sanifu nini nini, maana aliyetoka hapa alikuwa vunja vunja, hamna kitu.
Tuachane nayo mambo. If you don't get it, forget about it.
Okay, so if you, lakini na mimi unakiona kinakuja kuja kinaingia fulani kina
There is some time, kuna muda my English is finished, my friends.
So if someone would ask you to give them an advice, au achana na watu, let's talk about you. If you'd be asked to give your younger self an advice, umeingizwa kwenye room wewe hapo na you are a 15 years old you, ni msichana fulani mdogo mdogo, probably uko form 1 au form 2, she doesn't have any direction in life, bado she's trying to figure something out, hana uhakika kama atakuwepo hapa ambako umefika today. She has big dreams na safari ndefu sana ahead of her. What you do tell her now that you have grown up to become him, to become what you are, na everything that you went through to become who you are today?
One thing from experience, I would say that discipline is destiny. I would advise them just that discipline is destiny. Ukiwa na discipline kwenye maisha ya kitu chochote kile, kwenye kazi yako, kwenye your personal life, friends, family and everything, I think you're good to go.
And when unapokuwa unamwangalia that child, au nikuulize tu kwa kiurahisi, what is your best childhood memory growing up? What is one thing that you've always been remembering? Sema tuanze kuongea Kiswahili rafiki yangu. Kwanza nasikia ulimi mzito, nimechoka. So kitu ambacho una feel kama was one of the best memories that you've ever had as a child growing up, what was it?
Hivi mtu ukiwa chuo bado you're a child, you're still children.
Acha ujinga wako. Children gani? Children tayari unaenda kidimbwi unajiita chebu, achana mimi.
Bana, ukiwa chuo bado you're still children.
Acha right.
So unarudi nyumbani kwa baba na mama.
Okay, but nakupa the benefit of the doubt.
Eh?
Tuanzie kuanzia chuoni kurudi nyuma.
Kwa mawazo yangu mimi, kwa experience yangu mimi, Yani teenager, unajua ukiwa teenager kuna ule umri tu. Mimi nikisema teenager na hizo nahisi unaweza ukanielewa. Teenage period, that teen period, unakuta like you're so excited, you're so full of energy and life, you wanna try this, unataka kujaribu kile, unataka kufanya kile, unaelewa eh? And you know, hicho ndo kipindi ambacho actually unakutana na watu wengi sana and pia una depart pia na watu wengi sana kwenye teen period.
That's true.
Kwa hiyo I think that's the best. Mimi kwangu mimi hiyo ndo best like in my teens are the best part.
Gracious, what is your idea of happiness?
Ah, ndugu yangu, furaha.
Pesa.
Happiness, oh.
Una kitu. Ila utakuja mwakani.
Hapana, wanasema huu mwaka huu ni mwaka wa kuforce Jose. Furaha kama furaha bana inapatikana ndani, mtu sikudanganya. Yani the core of happiness is to love yourself and accept yourself. Be peace with yourself. Kwa sababu hata kwenye nanilii imeandikwa nanilii inaanza kwako mwenyewe, even change starts within you, with yourself. Kwa hiyo furaha ina, yani ukisema core of happiness, mimi si ni wewe mwenyewe, unaelewa? Yani kama una amani ndani yako, you have peace inside of you, una mazingira fulani hivi, lazima yani furaha yako inatoka ndani kwenda nje. Hiyo ndo furaha kwangu mimi.
Na kwa hapo ulipofika, Tajiri Gracious, what is your biggest accomplishment so far? Au you feel like you are still a work in progress na vitu kama hivyo?
Ah, peace of mind. Peace of mind, healthy peace of mind.
You are at peace very much.
Yeah. Yes. Yani I'm so grateful, namshukuru Mungu. Yani ile healthy peace of mind. Yes. Mimi nikuulize, wewe umeniuliza maswali mengi.
You are a grown up.
Si mimi nikuulize, Jose. Unacheka nini?
Yaani ukiniuliza kitu ambacho nikiona kinanichanganya sinaondoka. Na kuacha mbona naita maproducer aje kuendelea kushoot na wewe.
Sasa kwa nini uondoke?
Nakimbia. Okay, ask, let's see.
Jose. Ukiangalia kwenye maisha, especially sasa hivi, generation ya sasa hivi, watu wengi sana they interpret it in a very negative way kwamba ni kizazi ambacho kimekufa, ni kizazi ambacho kimepotea, like we know ni kama Sodoma na Gomora, you understand? And most of the people wanasema ni kwa sababu ya utandawazi, internet and all that. Lakini nataka kupata your views. First, what is your perception or your views on our current generation, meaning kuanzia vijana kuanzia 90s, yeah, 90s mpaka sasa hivi, unaelewa? Yeah. What is your view? And do you accept like kwamba kweli like
Jambo la kwanza, imekuwa very unfortunate kwamba sisi vijana wa sasa hivi tumeangukia kwenye transitional era, kwa maana ya kwamba tupo kwenye era ya maisha yetu ambayo tuna transit kwenda kwenye a very advanced world kutoka kwenye a less advanced world. Sisi tumekuwa hapo katikati kwenye kushuhudia hiyo transition. That's why most of the things ambavyo vimekuwa vinatokea sasa hivi hata wazazi wetu hawawezi kutushauri because they have no idea ni nini kinafanyika, from the internet world to the globalization and everything going around.
Yeah.
Ni dunia, sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo imekuwa very globalized. Kila kitu kinachofanyika popote, taarifa zake zinafika muda wowote, na watu wengi wanakuwa wanapata hiyo access freely.
Yeah. Yeah.
Sasa inakuja na pros zake na cons zake, kwa sababu kwanza by sisi kuwa kwenye hiyo transitional world tunashindwa kueleweka na hawa ambao wanachipukia na wale waliotangulia. That's ndio maana inatengeneza cases nyingi sana kwenye familia za watoto kushindwa kuelewana na wazazi wao, kwa sababu wazazi they are trying to force the version of their youth Kwa watoto, kwa current youth, kitu ambacho hakiwezekani. Dunia ambayo tunaishi sasa hivi, wao labda walikuwa wanachaguliwa
Yeah, labda mchumba, mke.
walikuwa wanachaguliwa wachumba sijui nini. Mimi niko hapa nahangaika na Gracious na mdanganyia ma podcast, kumbe na intention zangu chini kwa chini. Tajiri, tutaongea tukitoka hapa, moto utawaka, you see. Kwa hiyo kwa sababu hiyo imetuingiza kwenye hiyo tatizo ambalo sasa tumekuwa kama sample space ya kuvalidate kitakachoenda kutokea na ku qualify kilichotokea nyuma. So sisi tumekuwa kama sample yako katikati.
But from your views, what do you think maybe kitu ambacho labda ungefanya kuweza kubadilisha mtazamo au mienendo ambayo sio sahihi sana ambayo kwenye jamii ambayo tunaiona?
Jambo la kwanza, kitu ambacho nataka kukifahamu ni kwamba kwa sababu ya hii exposure, watu ambao wanapiga picha wanafahamu, unapokuwa unapiga picha ukaiset into too much exposure, ina madhara yake. Ile picha inaungua, inakuwa too bright, inakuwa it's not good.
Sure.
So hii exposure imekuja pia na madhara yake kwetu. Kwa sababu yake imesababisha tumeona vitu, tumevifurahia, lakini tumeoversee hivyo vitu kupita kiasi. So imesababisha dunia imekuwa kwenye ulimwengu ambao uko halisi na ulimwengu mwingine ambao sio halisi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao mtu anaweza akachagua wewe ujue version fulani ya maisha yake, whether ni kweli ama sio kweli, akachagua wewe uelewe hiyo version. Sasa unaposhindwa kutofautisha the reality of the world and the version that someone wants you to see, that is where sasa you start to compare yourself to someone else.
Yeah.
And the minute you start to compare yourself to someone else, you are setting yourself to a position of disappointment, kwa sababu you feel like you're not doing it in life, you feel like you're very backward, watu wengine they're making it.
Yeah.
Gracious nimemwona sijui yupo Mwanza, sijui selfie, sijui ameenda Magoroto, sun kissing, sijui beach ni nini. Lakini remember, I am letting you see the version of my life that I want you to see.
Yeah.
Haimaanishi kwamba I am not going through stuff. I am going through a lot, lakini I am choosing to let you see. Ndio maana I do not even agree na utaratibu wa watu kusema huyu mtu ana fake life. A fake life yoyote, yeye anachokifanya ni anaishi version ya maisha ambayo anataka wewe uone. Behind the scenes ana fight vitu vyake binafsi. Sasa inakuja na madhara kwa sababu mtu ana perceive kile kitu.
Hakuna mtu atakaye kuonyesha eti I am broke.
Wewe ushawahi kumuona mtu ameenda Instagram akaposti leo sijala?
Ah, wewe mwenyewe sije kukuona. Wewe mwenyewe sije kukuona.
Wewe unionee wapi? Wewe unionee wapi?
Tajiri sije kukuona.
Ni beauty tu. Sina muda. So kwa sababu hiyo inasababisha sasa tunaishi kwenye dunia ambayo ina to set kwenye position sasa, kwa sababu you want to compare yourself, then you want to fasten things up ili uweze ku catch up na watu ambao unawaona in the social media.
Yeah.
So as a result ndo tunatengeneza hiyo version ya dunia unayoita wewe Sodoma na Gomora, you name it, kwa sababu mtu anataka sasa kufasten mafanikio ili aweze ku catch up na watu ambao wanaona, kwa sababu wakati mwingine unakuta wale watu labda they are your peers, mnafanana umri au mnakaribiana umri, kwa hiyo inasababisha you feel like you're not doing it in life. So you start to do some shitty stuffs ambazo they are not good to the society simply because you want to catch up with someone else. So if you would ask my advice, ulikuwa unasema
Yeah, if you, yeah.
kama if I'd have my open opinion as to tufanye nini, nadhani mwisho wa siku you just have to accept, number one, who you are as a person inside out.
Yes. Yeah.
Number two, where are you at the moment? Kwa sababu where you were 5 years ago is not the same person ambao umebecome 5 years later.
It's not the same.
So you should also accept where you are kwa wakati huo. Alafu ukisha accept, you start to move kama ulivyosema mwanzoni kabisa, one step at a time, kutokea hapo ulipo kwenda mbele.
Yeah.
Hiyo itakusaidia kuepusha hiyo comparative mentality ya kuanza kufeel kama you are not doing it in life, wengine they are doing it. You move at your own pace, taratibu, one step at a time.
Yeah.
Si tu usiache kumove. They say, if you cannot fly, then run.
You don't stop trying.
If you cannot run, walk. If you cannot walk, crawl.
Better walk.
Ili mradi usistop.
Yeah.
You keep going one step at a time. Kuna siku ambazo unaamka they are very dark. You don't feel like doing it in life. You feel like very messy. You feel like nothing is going on. Lakini better days are coming. Wake up the other day with positivity. Amka, go out there, changanyikana na watu, call people, let them know kwamba you're going through some stuff, ask for advice.
Mbona unipigiage lakini mbona hujui kuniambia juzi at your dark moments, eh?
Ushiki simu wewe, ushiki simu wewe
At your dark moments hujui kuniambia kabisa.
ili uniseme.
Unataka ili uniseme kunywa juice kwanza Tajiri, maana safari bado ni ndefu.
Ah, hebu naye kula korosho kidogo.
Alafu nimesahau kwamba kuna korosho hapo. Gracious, Tanzanian men or Kenyan men?
Guy. Kenya anakwambia utajua ujui.
Hii ni maajabu.
Hii ni maajabu.
Lakini I think hili swali lingekuwa very specific kama umewahi ku experience wanaume wa Kenya. I think it's unfair kama
Mbona kama unataka kuniuliza, yani have you ever had experience?
Ndio maana nakwambia.
Mbona sasa niulize tu, lakini Jozi niulize tu ni vipi Gracious, eh?
Ndio maana nimerekebisha swali langu. I feel like nakuonea kukuuliza kitu ambacho bado sina uhakika kama umeki experience. Labda bora ningekwambia wanaume wa Dar, wanaume wa Arusha. Haya, twende. Hiyo kidogo ni fair.
Hapana. Sasa wanaume wa Arusha na wanaume wa Dar si ile ile tu Tanzania, damu moja.
Bado we.
Ni ile ile tu damu moja ise. Mimi I'm from Arusha and Moshi.
Of course ni damu moja, lakini they are different. They differ in their styles of living.
Wewe ni mwanaume wa Dar?
Hapana, mimi sio mwanaume wa Dar.
Are you sure sio mwanaume wa Dar?
Mimi sio mwanaume.
Wewe mwanaume wapi?
Mimi sio mwanaume wa Dar kasoro chips. Sasa chips ndo zinaniharibia CV. Kwa sababu hamna vyakula vingine ambavyo.
Yaani ukishasema kasoro chips, yani hapo tayari ni mwanaume wa Dar.
So you don't feel like kuna tofauti kati ya wanaume wa Dar na wa Arusha?
What's the difference?
Au wa kaskazini? Let's say wa kaskazini, kwa sababu unajua most part ya Arusha inafanana na watu, most part ya kaskazini.
Nakubali mwanangu. Mimi nakubali. Mimi nakubali.
Itoshe tu kusema unakubali.
Mimi nakubali.
Gracious, what is the biggest mistake you have ever done kwenye maisha yako?
Ah, trusting.
Trusting someone? Can you tell us a story?
Nah, but just trusting.
Itoshe tu kusema wanaume.
Itoshe tu kusema. Hapo utajua labda ni mwanamke.
Ah, of course haiwezi kuwa mwanamke. Mwanamke gani?
I didn't go specifically. I just said trust.
Lakini of course haiwezi kuwa mwanamke. Come on. Kwamba kuna you trusted a woman akakudisappoint?
Kwa nini siwe? Ah, mbona anatokea?
A friend? A female friend?
Yeah. Shit happens, man. Kwamba uje kumwamini mwana rafiki wako mwenzako wa kiume na akananili.
Anyway, so actually now that you make me think about it, ndo nakwambia that now that you make me think about it, I've actually once trusted a male friend of mine.
Tena that hurts more. It hurts deeper. Yeah.
Alichonifanya, aliondoka na hela yangu. Yaani yule jamaa sijawahi kumsahau mpaka leo. Alafu aliondoka na pesa yangu at my worst moment of my life. Nilikuwa na shida sana na pesa, akaondoka nazo. I was very disappointed. So I understand what you're saying, lakini you don't want to share, you don't want to talk about
Yeah, friends hurt more than relationships, man.
it. Wewe ni CCM au Chadema?
Yani mimi sina chama kwa kweli. I'm not a politician at all.
Wewe ni member wa mambo mazuri.
Mimi jeshi la mtu mmoja, lakini pia Mungu.
Wewe ni member wa maendeleo, sio?
Mungu na mimi, yani ni Mungu na maombi wanasema.
Na bidii.
Ehe, na kufanya kazi na bidii.
What is your perception on men? One of the very important question I like asking women, kwa sababu perception is everything. So what is your perception on men?
On what angle?
On let's just say the both angles. Number one, as men in the society generally, your brother, your father, men. Number two, as from the romantic perspective, what is your perception? And this iwe shaped sasa na your experience with them kwa hizo kesi zote mbili.
Like, cause cheers to all men in the world, man.
Kula chuma hicho.
Yeah, my G's, all of them, like, no matter what.
They are good people.
Yeah, they're good people, they're strong people, they're protectors. Wanaume ni watu ambao ukianza mimi na familia yangu na mzee wangu, my bros, my cousin bros and everything. The men can stand up. They can truly stand up, like, najua ni ile kupambania, eh? Yeah. And man, you guys are so, you're so tough, man. Najua kuna nili Steve Harvey alishasemaga kwamba wanaume wengi, you are groomed not to talk about stuffs.
Ito situ.
Most of the times wanaume wakiwa wana Pitia mambo mbalimbali, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha, unakuta hawaongei.
That's true.
Unaelewa, you guys are grown not to talk, but us ladies we talk, we talk a lot. Yani nimejisikia tu mtu kanichanganya hapo rrrr, tayari, unaelewa. Lakini wewe unaweza ukakaa na jambo moyoni, unaweza ukakaa na kitu kwenye akili, lakini usikiseme, but you fight your own battle. Yani unakuta wewe unapigania hivyo hivyo, unaelewa.
Yeah, that's true.
Unaona kuna muda hata labda baba unakuta baba anarudi nyumbani kwenye familia, unakuta baba anakuwa mkali au nini, unakuta labda ni stress anazopitia, labda ni mambo anayopitia hapa na pale, anafikiria ada, anafikiria mke wangu anahitaji kupendeza, unaelewa, anafikiria hichi na kile. Kwa hiyo mimi I truly appreciate men and nawakubali sana, hata kama mnazinguaga and all that, lakini it goes both ways, we are all humans at the same time, wote ni binadamu.
That's true.
Kwa hiyo man, big up, big up to all men. And kwenye perception yangu ya romance, oh my God, woo, hallelujah, we
Okay. It feels like your experience isn't really that pretty.
why?
Otherwise, you would share.
No, there are pretty days and sad days, but either ways, they're all days.
Hiyo tutengenezee kitabu, imekaa vizuri.
Kwenye mahusiano mi naweza nikasema kwamba mwache mwanaume akupende, wewe mheshimu. Mwanaume akupende mwanamke, alafu wewe unabidi umheshimu na umtunze mwanaume wako. Kwa mwanaume kwenye mahusiano inabidi yani umheshimu sana mwanaume wako, lakini pia umtunze, lakini mwanaume ndo akupende. Hapo ndo utakapoona hata kweli, yani in action. Unajua mtu anaweza kuambia tu "I love you", and most of the times right now mtu yani mmedate tu siku 2, mtu anakuambia "I love you." I love you which? I love you where? I love you when jamani, eh?
Has to come from within.
Kwa hiyo actually hata maana pia "I love you" nayo imepungua sana, unaelewa, umepoteza uhalisia.
Imepoteza uhalisia wake.
Zamani mtu akikwambia "I love you" unatafakari, yani kwanza nikamwambia mama nisimwambie, nimwambia nakupenda wewe, nakupenda kimapenzi, kimapenzi, kimahaba.
Mapenzi.
Lakini sasa excuse me, lakini sasa ukimpata huyo, unajua ukimpata ishi.
Wewe, what is your relationship deal breaker?
Ha?
What is your relationship deal breaker? As in, ni kitu gani ambacho wewe yani kikishatokea kwenye mahusiano you just can't take it anymore?
Se kitu gani kikitokea kwenye mahusiano hutaki tena, sitaki tena kuona huyo mtu?
Yani mimi nipo na wewe kwenye mahusiano, right? Ni nini ambacho kikitokea, either kimesababishwa na mimi au hakijasababishwa na mimi, lakini either way kimetokea, you can't take it no more. You break up.
Actually, when you start questioning, siku zote, yeah, when you start questioning, like siku zote ukiwa kwenye mahusiano na mtu alafu labda there is good communication, then later on communication ikawa haipo, like maybe you spend more energy zaidi ya huyo mtu anavyokufanyia, yani unaona tu kuna mabadiliko, maana kwenye mahusiano siku zote kama kuna any changes unaweza uka notice, unaweza ukajua.
Questioning the relationship?
Kwa hiyo if there is good communication between you two and ukawa unasema umeshaongea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, but you feel like your energy is drowning, you feel like unafanya too much, unaelewa eh? Yani sio kama unafanya too much, yani unafanya yani like you don't, yani hupati nanili back, you don't get it back, unanielewa nachomaanisha? Kwa unaanza kujiuliza hivi, am I right for this person? You start questioning yourself, unaanza kujiuliza hivi, kwa nini mimi, nini na nini. Yani I don't wish for any person kwanza kufikia hatua hiyo, because inabidi kwanza ujipende wewe mwenyewe. Love starts with yourself. Ndio maana hata kama ukijipenda wewe sana, hata kama mtu akija akakupenda, make sure ni hakupendi kama yani wewe mwenyewe umpende huyu mtu kama unavyojipenda wewe, ili mwisho wa siku you don't come and hurt, unaelewa?
Sasa you.
Kwa hiyo at the same time ukiwa hivyo inabidi una find balance na boundaries na breaks. So when you keep your boundaries, you know your boundaries ziko hapa, Umeshajiwekea kabisa, then take a break. You don't have to ask yourself, question yourself, why mimi sipendwi, why mimi nani?
And
God loves you, man. God loves you. What can man do to you? Like, what can man do to you? You understand?
Upendo wa Bwana unatosha.
Any hey, my dear, if God loves you, like, no one can tell you anything. Nobody.
Yeah.
And I'm saying this in the most purifying way because kwa sababu hata kwenye kanisani, kwenye mafundisho, unawafundisha kabisa kama unaombea ndoa au unaombea kupata mwanaume au mwanamke kwenye maisha, inabidi umwombe Mungu akupe mwanaume au mwanamke kutoka kwake. Unaona? Mwanaume au mwanamke, a man or a woman who first loves God, loves themselves, then they can love you. Because if you love God and if you love yourself, then you can have that environment to love me.
They say when you love yourself, when the Bible says mpende jirani yako kama nafsi yako, what it basically means is ukishajua the proper way to love yourself, then and only then you will be able to understand how to love other people.
Unajua tajiri, kuna namna, una kitu, una kitu,
Hallelujah. Hallelujah. Ni support. Ongea na serikali wanilinde.
una kitu.
Yo, yeah, so that's what's up.
Very true. Yeah.
Now, when was the last time you cried?
Ha.
Be honest.
Emotional damage.
Be honest. Be honest. I want to really get the honest version of you.
Oh, the last time I cried was last week.
Last week?
Yeah.
And why did you cry?
Because it's okay to cry.
Yes, it's okay, but why did you cry?
I cried out of pain and out of happiness.
So there was something you were celebrating?
Yeah.
Okay. Hongera, kama ulilia kwa sababu ya furaha. Have you ever made someone cry?
Nishakutana mtu analia.
Making someone else cry?
Nishe kumfanya mtu alie. Eh.
Tajiri, kumbe na wewe sio kinyonge. Ukishika mtoto wa mtu vizuri, ataenda kuhadisia huko alikotoka.
Hamna, labda kupo, labda nalia, labda naondoka tu nasafiri.
Ah, hebu achana mimi bana.
Eh?
Hebu achana mimi hivi.
Labda
Tishia na ni maisha. Safari kwenda wapi?
kweli Jose, sio hivyo.
Ah, no. No. I don't buy that.
Kwani wewe vipi?
Making someone cry? Of course I have. I am a man. Most men make women cry. Sometimes fortune.
How many women have you made cry?
Haya. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ah, mbona kama vile listi ni ndefu.
Ah, no. It's not that long. It's not that long.
Ehe.
Kama ukinitafutia yale magari ya Mbagala, siwezi wajaza. Yale marefu yale. Naweza nikafikisha kama nusu nusu ile Costa hivi au karibu na mwisho kule.
Ehe.
Lakini not really. Kwanza it has never been my intention to hurt any woman, first and foremost. Ni clear kabisa the air hiyo ijulikane. I've never really wanted to make any woman cry.
Ladies, my beautiful ladies.
Nah.
Hey, jichanganye.
Fear women. Jichanganye.
Jichanganye. Ogopa wanakwambia.
I've never really made any woman cry. I'm being honest.
Really?
No. Not I have never made any woman cry. I have never intendedly make a woman cry.
Uh-huh.
First and foremost, in most of my relationships, most, I tend to make sure that I... Kwanza mimi nimekuja hapa duniani kuhakikisha kwamba I am breaking as less hearts as possible. Hallelujah kanisa.
Amen.
Nataka kwanza, yani, I want to make sure kwamba I don't like creating a pool of women, heartbroken women.
Kwa umekuja ku less break hearts, lakini
Sasa in the process kuna collateral damage, boss.
zaeni muongezeke.
Yani in the process kuna watu ambao
Jose, zaeni muongezeke, ndio huwavunji moyo, lakini vipi unaijaza dunia vizuri.
In the process kuna watu ambao watapatwa na hayo madhara, lakini it has never been my intention to break somebody's daughter her heart, kwa sababu sasa tunaanza kutengeneza a pool of women who are very heartbroken. Na kumbuka those women will eventually become our mothers au our children's mothers, somebody's aunt, atakuwa mshangazi wa mtu, atakuwa mdogo wa mtu, atakuwa. Sasa tunatengeneza jamii ya wanawake ambao they heartbroken. Na they say hurt people hurt people.
So ukiwa umeumizwa na wewe ni rahisi kuumiza watu wengine.
No, sio rahisi. Wanakwambia kwamba if you don't heal from what has hurted you or broken you, then you're gonna bleed on people that they do not cause you that hurt.
Sio rahisi like Ndio maana nakwambia kuna msemo ambao unasema hurt people hurt people. As in, ukiwa broken na hujaheal ni rahisi kumbreak mtu mwingine. Kwa sababu ni kama vile you somehow want someone else to go through the same version of pain that you went through. Unanielewa? Ungepewa nafasi sasa hivi kama, I don't know kama it's your thing. Kwanza, do you have like your favorite Tanzanian celebrity? Sio vitu vyako. Wewe ni wa mbele tu, Mnyamwezi nini?
I saw you.
Unyama ni mwingi.
Hamna. I have people that, unawaangalia wana kuinspire to do something.
Gracious. Okay, let me rephrase the question. Ungeambiwa uchague kuwa na a dinner with one person in this country, celebrity or not, who would you pick? Lakini ninge prefer your celebrity zaidi ili tujue walau wakati you give your reasons we understand why.
Utanipa Odina?
Sasa wewe jibu kitu nilichokuuliza.
Ooh.
Kama hamna pia it's okay.
Celebrity. Hivi na ni lini celebrity kweli? Mtu ambaye yupo kwenye wizara
As long as anajulikana maana yake ni celebrity. Nani?
anaitwa Brenda, ni nanili wa CCBRT, yule mama wa CCBRT, Brenda Kinao.
Okay. Beautiful woman right there.
Yeah. I like her. She really inspires me with what yani anavyofanya, her heart, her brains. Her brains. That is the most beautiful part of her. Her brains.
That's nice.
She has the most beautiful and amazing brains. Yeah.
What is one secret that you had as a child and you never told your parents?
My parents.
Sabi you are a grown up. Nobody can do shit to you. Kwa hiyo just say it. Labda alikuwa anaiba sukari huyu.
My parents or one of my parents?
Either way.
Maana nakumbuka nilipokuwa mdogo, my brothers walikuwa wananitumiaga sana wakiwa wanataka vitu. Unaona, walikuwa wananitumiaga sana. Naenda kwa baba, unajua mtoto wa kike na baba.
Pikipiki underscore posta.
Unajua mtoto wa kike na baba. Kwa hiyo wananituma mimi kwa baba, nenda kamwambia baba hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi naenda kule kwa mzee, naambia mzee hivi na hivi na hivi, tunapata hela, alafu tunaenda huko, tunatoroka, tunaenda ba supermarket, au labda my bro wanaenda kudrive huko nanili rice and all that, yeah. But
Sasa Gracious, buckle up. Kwanza nikuulize, are you single? Akatulia kidogo kisha akajibu.
No comment.
Kwanza hamna kitu kinaniuzi kuhusu wabongo kama mambo ya kusema no comment alafu una comment.
No comment.
Kwanza unasema no comment alafu una comment. Kwa hiyo dada wewe unalea huyo mtoto na mwanaume mwenzako? No comment. Lakini huyo mtoto tunamlea tu, atakuja baadaye kujua na babake. Kwa hiyo mkoje na babako? No comment. Lakini why would you say no comment and then comment later? If it's a no comment, it's a no comment.
Yeah, I'm very single.
Okay, sasa you're single.
Yeah.
Which means I can shoot my shot right here in front of the camera and probably kawek, si ndio?
Shoot your shot. Yeah.
Kabisa na off the camera.
Ah, jiamini bubu.
I am serious.
Jiamini tajiri.
Mama. Guys, until next time, we have had a very nice podcast. Be sure to subscribe. Make sure you follow us on our social platforms. And until next time, we are out.